Leo bwana, ndugu yenu anacheza, anakwambia kwamba leo lazima akalambe ukwaju, ice cream zote lazima zilambe lambe zote leo. Unamuona akilamba ice cream zote?
Na kiwango cha kulamba, ila kama kwa kubebwa anaweza akashinda, na kama tuliyoyasikia ni kweli, basi hata ushindi ataupata.
Kwani umesikia kitu gani?
Baadhi ya viongozi wa Azam, wale ambao wana uyanga yanga, nasikia hii mechi wameiuza kwa tulizosikia hizo za ndani.
Yaani mechi imeuzwa.
Imeuzwa. Kuna baadhi ya viongozi wa Azam wana uyanga uyanga. Kwa hiyo binafsi naweza kusema hii mechi kama hayo yote hayatotokea basi Yanga kushinda kwenye hii mechi haiwezekani, kwa sababu hana kikosi hicho cha kuweza kumfunga Azam, si umeelewa? Yaani timu yake ni unga unga mwana, ni mipango mipango mingi tu, ndio vile tunasema kwamba kutangulia sio kufika, lakini uhalisia ukiwepo, she wangu leo tunaona watapigana pale leo ndani ya Stadio Benjamin Mkapa.
Wewe kitu gani ambacho kinakuonyesha kwamba hii mechi imeuzwa na Azam kivipi yani?
Kwa sababu nikuambie kitu kimoja, hata Prince Mpumelelo Dube mwenyewe alithibitisha kuna baadhi ya viongozi wakiifunga Yanga wanachukia, si umeelewa? Kwa kuonyesha hilo na kwa leo niliyosikia leo, she wangu sina imani, lakini kama watacheza kwenye uhalisia, tukichagua mchezaji mmoja mmoja kwa ubora wa mchezaji mmoja mmoja, basi leo Yanga kushinda itakuwa ngumu, kwa sababu viongozi wa Azam wale wengi kama kina Zaka, kina Popa wale wote na baadhi ya walinzi wote wale wana uyanga Yanga. Kwa hiyo binafsi kwamba kama watayaondoa haya mambo, tutacheza kweli football, tutafuata sheria 17 za mpira, marefa watu egemea upande wa pili kwa ndugu zetu wazee wa Kubebwa FC au tunawaita 88 FC, basi leo watapata kipigo kikubwa kutoka kwa klabu ya Azam FC, kwa sababu wale wana skrimu yao moja kubwa inaitwa Bolocon. Umeelewa? Alafu kuna mchezaji mmoja kule anaitwa Gift Kitambala. Jitu mwitu msitu hilo. Umeelewa? Alafu wana Faisal Salim. Kiungo hatari hiyo. Kiungo kuwahi kutokea ambaye ana kila kitu. Sema ndio vile tu Mungu hawezi kukujalia vyote, si umeelewa? Lakini kama angekujalia yote, leo tungezungumza Faisal yuko ndani ya Manchester United, si umeelewa? Au labda yuko zake hapo Newcastle, umeelewa? Au labda yuko zake labda tuseme labda Aston Villa, si umeelewa? Ndio hivyo.
Kwani wewe utakuwa uwanjani wewe?
Uwanjani lazima niwepo kwa sababu moja.
Wewe ndio kwa nini uwanjani wala ukiangalia sio mechi yako leo. Nyewe mshakandwa sana.
Mimi nitakuwa uwanjani kwa sababu moja. Cha kwanza, mimi ndo katika wale waliosababisha msimu huu Yanga isiende robo finali kutokana na kupata pointi 5 mapema, lakini hawakufuzu. Simenielewa? Nilisababisha wasiende uwanjani, siwezi kukuambia nilisababisha vipi ili wao wasiweze kufuzu. Lakini leo pale pale nilipoishia ndio nitaendelea pale pale kuhakikisha kwamba leo nitakuwa uwanjani kwenye kazi maalum. Simenielewa? Kazi yangu ni kuhakikisha kwamba leo Azam anashinda, tena ushindi wa kishindo kabisa.
Hiyo kazi maalum.
Hiyo kazi maalum. Hiyo ni waweke wazi kabisa. Mashabiki wa klabu ya Yanga African Modern Taarabu wajue kwamba leo kushinda wao ni ndoto, simenielewa? Yaani sawa sawa kwa usingizini wanaota unakula mkate kumbe unakula mto wa kulalia.
Yaani mnataka kufanya kama mlichokifanya Zanzibar.
Hicho kiko wazi.
Kuchimba chimba.
Mimi ndo nafanya mimi hilo, kama walifanya wao wengine, mimi nakwambia mimi. Zile mechi za kimataifa walikuwa wanatutambia tuna pointi 5, tunafuzu sisi na national au wajichague wenyewe, alikuwa mujibu wa Ally Kamwe. Sasa tunawaambia kama niliweza kufanya mipango wasifuzu kimataifa na yeye leo hii tena uzuri bwana, mechi saa 2:30 baada ya kufutari show wangu kila kitu kinaruhusiwa kufanya. Kwa hiyo leo nitakuwa na kazi maalum kuhakikisha kwamba Azam anapata ushindi mkubwa. Hiyo siwezi kupepesa macho.
Lakini mbona kama vile unaleta udugu na Azam wakati ukiangalia amekupiga mara mbili mfululizo.
Simuelewa. Sasa wao mbona waliagiza, waliwaambia Singida kama mkishinda milioni 100 tunawapa. Sasa mimi nitashindaje kusema kwamba leo nikacheze mechi? Mimi siwezi kuagiza Azam, mimi nataka kucheza mechi.
Unaenda kuicheza?
Nenda kuicheza mechi. Kwa hiyo Azam ndio watatimiza jukumu lao.
Sasa unacheza
Ndani ya dakika 90 ya Azam.
Ya Azam ndio
Na Yanga leo, mechi ya Azam na Yanga ili Yanga afungwe. Si umeelewa? Si umeelewa lakini? Wao si walimwagiza Singida milioni 100 yao ilikuwa pembeni. Si umeelewa? Lakini sisi tukawaambia kama nyinyi mmeagiza familia yenu na leo kuna mechi mzuri sana. Florent Ibenge ni familia.
Ni ndugu yule na Simba Sports Farai Ibenge.
Ni ndugu.
Ashe wangu alikuwa na Al Hilal Omdurman, mazoezi alikuwa anafanyia pale Bunju pale. Na wao walikuwa wanapiga kelele, haiwezekani wampokee Ibenge, wamchukue kwenye uwanja wao afu tucheze nao sisi. Tukamwambia tunampa kodi. Hatukumpa. Tulimpa kodi na wakafa pale. Hawakufa.
Na hizo kodi amezitumia pia kwa shenteni nyie.
Nani? Kodi gani? Kipindi chetu kwa Simba na shehe, kwanza umenikumbusha kitu kizuri. Kwanza umenikumbusha kitu kizuri sasa. Eh bwana, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua mpira unahitaji siasa. Umenikumbusha kitu kizuri sana kwa viongozi wa Simba ili niwafikishie. Mpira unahitaji siasa. Sisi Azam alitufunga kwa sababu tulikuwa na wachezaji wa kudondoka dondoka, hawana ball control, ball balance, wachezaji hawana uwezo, simeelewa. Wachezaji walichagua nini kikosi nini, wachezaji waliongeza Januari wamekuja kuongeza hamasa kubwa na chachu kubwa kwenye kikosi cha Simba. Zile mali kweli kina Anset Youra, Libasa Gwe, Ino Wemba, Shehe wangu Nickson Kibabage, mtu wa kazi, mwingine wengine wanamuita Marcelo, wengine wanamuita John Alba, simeelewa. Huyo Ahmed Ally anamuita John Alba. Kwa hiyo nikwambie kwamba vitu ambavyo wao wamebugi kitu kimoja. Unajua mpira sisi Yanga ili tuweze kukompea naye kwenye pichi. Simeelewa. Kwenye hii ligi ya Tanzania ili tuweze kupishana nao, lazima tuhakikishe kwamba tunachukua wachezaji wenye viwango vya hali ya juu. Si unaelewa? Naomba watu wanielewe.
Wanakuelewa hapo?
Viongozi wa Simba. Ili tuweze haya hii mizozo yote tuweze kuiondoa hii. Yanga wanabebwa sijui nini. Hatukataa hilo liko wazi, si umeelewa? Lazima tuhakikishe kwamba tunachukua wachezaji wenye viwango vya hali ya juu. Na kuambia hilo kwa sababu moja. Ngoja niruke kidogo barani Ulaya hapo. Kuna timu moja inaitwa Manchester United. Timu ambayo inaongoza kwa kubebwa sana. Si umeelewa? United yao wanaongoza sana kwa kubebwa. Shehe, ilifikia kipindi ili upate penalty Old Trafford lazima labda ukatike mguu. Kuna refa mmoja alikuwa anaitwa Webu. Webu ni hatari sana. Hata box yake ya ndani ilikuwa imeandikwa Manchester. Si umeelewa? Walikuwa wanabebwa sana, lakini mwisho wa siku, huyo mwamuzi huyo, mwisho wa siku watu wamesajili wachezaji. Mansuri ni mmiliki wa Manchester City. Kaja Guardiola akamchukua kwa pesa nyingi sana kutoka Bayern, kamleta pale. Guardiola mtaalamu, kocha mkubwa, hakuna asiyemjua duniani.
Kwa hiyo
Kasajili wachezaji wazuri, kaleta pale. Si umeelewa? Utawala wa Manchester United umeondoka kwa sababu gani? Mechi zao nyingi zilikuwa za mipango. Si umeelewa? Mechi zikiwa nyingi za mipango kwenye uhalisia huwezi. Si umeelewa? Klabu kubwa kama Manchester barani Ulaya imechukua makombe matatu. Si umeelewa? Lakini leo tunavyokuambia anateseka sana. Ubingwa huu mwaka wa 14 hajachukua ubingwa. Spain hivyo hivyo. FC Barcelona ni klabu ambayo inabebwa, hata kipindi cha rais wa FIFA alikuwa Sepp Blatter, lakini walikuwa wanabebwa sana. Si umeelewa? Mechi moja PSG na Barcelona mimi inaniumiza mpaka kesho, sio timu yangu PSG, lakini inaniumiza mpaka kesho. Ufaransa kala chuma 4 kule kuna nakuja Nou Camp, PSG anapigwa 6-1. Mechi zenyewe za goli zenyewe zote za kubebwa, mwisho wa siku refa akafungiwa maisha yake yote asichezeshe mpira. Si umeelewa? Mimi nawaambia kwamba Madrid alifanikiwa kwa sababu gani? Florentino Perez analeta wachezaji wenye viwango vya hali ya juu. Si umeelewa? Wachezaji sio wa kuungaunga. Ndio maana Madrid anafanikiwa, anachukua makombe mengi ya La Liga, akachukua makombe ya Champions League mengi. Kwa sababu gani? Akuleta wachezaji wa kuungaunga. Na Simba wangefanya kama anavyofanya Real Madrid, wanavyofanya Manchester City, kuondoa utawala wa hawa kubeba bebwa. Shehe, sisi hawa Yanga wasingepata wangepoteana. Si umeelewa? Yanga wangepoteana kwa sababu gani? Washazoea kubeba bebwa. Leta wachezaji wenye quality. Mo Dewji ni tajiri namba 1, anazungumza na trilioni 5 na pointi. Hii hela yako unaipeleka wapi? Wewe ndio mmiliki wa Simba Sports, tunakutegemea sisi. Itoe hapa tulipofikia nafasi ya 5, tupeleke kwetu kwenye matarajio. Shehe, mimi na hakiki nakuamini, nakwambia hili. Mpira unahitaji siasa. Ukitaka kuamini mpira unahitaji siasa, angalia Moise Katumbi na TP Mazembe. Si umeelewa? Kajiingiza kwenye siasa, mwisho wa siku Mazembe sasa hivi imekuwa kama Ndanda FC.
Kwa hiyo Yanga anafanya siasa.
Shehe, ligi ya ndani washaichukua.
Wao wamebeba.
Bodi ya ligi sio nani, wote washawakumbatia wako hapa.
Du. Ndio kila kitu yeye.
Yeye ndio kila kitu.
Wao ndio wenyewe.
Lakini Simba sasa wachukua lete mali kweli. Si umeelewa? Lete mali kweli afu uone. Piramidi hiyo hapo shehe wangu ya juzi tu. Si ndio bingwa mtetezi wa Champions League wa Afrika hii. Si umeelewa? Ukizungumza bingwa wa Afrika wa CAF Champions League ni Piramidi ya juzi tu. Yaani miaka 10 iliyopita Piramidi ulikuwa huijui.
Sawa sawa.
Lakini sasa hivi ni bingwa, unaijua kwa sababu gani?
Unaijua.
Bingwa.
Sawa sawa.
Nikwambie kipindi na mfunga Yanga kule Mwanza CCM Kirumba kwenye mashindano ya kimataifa, Piramidi ilikuwa haijulikani sana.
Ndio.
Si umeelewa? Lakini mpira unakwambia unahitaji mpira una sheria na kanuni. Ukiingiza siasa kwenye mpira, mwisho wa siku tunafeli. Kwa hiyo mimi niwaambie tu viongozi wa Simba walituletee mali kweli.
Hawa wanaobeba wote hawa watasalimu amri, mwisho wa siku watachukua wachezaji kweli ili waweze kufanya kazi. Si unanielewa? Na leo nikwambie kwamba Gift Kitambala jana nimeenda zangu Chamanzi pale kupiga naye story kidogo, anakuambia mechi ya leo
Ni tatu mzuka.
Tatu mzuka.
Acha bwana.
Tatu mzuka. Tatu mzuka. Leo wanakula tatu mzuka.
Yaani kivyovyote ama
Kwa beki gani sasa? Mamunyeto?
Asinki yuko.
Sasa Sinki mchezaji. Sinki wewe unalijua mwenyewe. Kazi yake nini? Kupitisha nini? Maji. Mchezaji anaitwa Asinki. Kazi ya Asinki si kupitisha nini?
Kwa tatu mzuka zinahusu.
Shehe.
Licha ya kosi bora alichokuwa nacho.
Wewe unamjua Fei? Wewe unamjua Fei?
Namjua.
Faisal Salim, fundi Abdalla kutoka hapo kwenye visiwa vya marashi ya karafuu Zanzibar. Simenielewa? Kwa rais Mwinyi. Simenielewa?
Nakuelewa.
Shehe. Yule ana uwezo wa kukufunga ndani ya boksi, ana uwezo wa kukufunga nje ya boksi, ana uwezo wa kutoa assist. Si unanielewa? Faisal Salim ana kila kitu ambacho kinahitajika kwenye mpira kwa mchezaji.
Sawa sawa.
Si umeelewa? Ana ball control, ball balance, ana uwezo wa kutoa pasi, ana uwezo uchukui mali kwenye miguu yake, she kila kitu kinachotokea kwenye mpira Fei anacho. Kwa wachezaji wale wa kurukaruka kupiga kuna mchezaji wao mmoja wa Yanga anapenda kupiga taekwondo, tai chi. Bwana, kama refa atakuwa fair, hamalizi dakika 90.
Damaro.
Ulijuaje? Anacheza rafu za kijingajinga sana. Kila mechi anakula kadi ya njano.
Sawa sawa.
Kila mechi kadi za njano. Si umeelewa?
Kikubwa leo Yanga atomoki.
Kikubwa
Anaondoka na tatu mzuka za kupigwa yeye.
She tatu mzuka, hatuwezi kuchomoka.
Sawa sawa.
Na kitu kingine, najua lazima nigusie kidogo kwenye mechi yangu ya jana baada ya kuahirishwa, si umeelewa? Imeahirishwa mechi sio kwa sababu ya TRA wala Simba. Kuna baadhi ya mashabiki maandazi ambao hawajielewi. Unaweza ukalaumu mambo ya Mungu. She, hali ya hewa ni mipango ya Mungu.
Hapana.
Si unanielewa? Niwaombe kabisa. Kama walileta taharuki kwa sababu ya kuahirisha mechi ya jana kwa sababu ya kutokuwa na nini uwanja kujaa maji, basi mimi nawalaumu sana na kuwaambia kwamba nyinyi, mimi ni mmoja wao wa kuambia katika wa kuhitaji katika wale ambao wanahitaji viwanja vizuri viwe ndani ya Tanzania hii. Lakini kwa kilichotokea jana, kwa sababu naambiwaje, mvua nini, hali ya hewa ni ya Mungu, miundombinu ni ya mzungu. Miundombinu ya uwanja wa jana wa Sheikh Amri Abeid Arusha sio mzuri, kwa ndio maana uwanja ukajaa maji. Lakini mimi nikwambie kwamba serikali inafanya jitihada kwa udi na uvumba ili kuhakikisha kwamba wanajenga viwanja Arusha, Dodoma. Ligi ya baada ya kuisha AFCON, shehe wangu, tutakuja kuona ligi mzuri sana kwa sababu tutakuwa na baadhi ya viwanja vingi vitakuwa na ubora, ikiwemo Chamanzi, ikiwemo pale kama sasa hivi uwanja wa Uhuru unatengenezwa, Stadio kama kawaida, kule KMC, Major General Isamuhyo, kwa ndugu zangu kule, simeelewa. Baada ya hapo kuna kule Airtel, au sio? Ndio hivyo, ile kiongezeka na kile cha Arusha kipya, kiongezeka na Dodoma, shehe wangu 2028 na kuahidi kwamba ligi itakuwa bora zaidi. Kwa sababu gani?
Sawa sawa.
Tutakuwa na uwanja, mpira unatembea chini, pasi boli itembee, au sio?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yote kwa yote kwamba ni wasi tu viongozi wa mashabiki wenzangu. Lengo la kuisupport Simba na kuifanya iende pale kimataifa ni sisi wenyewe mashabiki, sio mtu mwingine, si umeelewa?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Tuhakikishe kwamba tunaunga mkono jitihada za viongozi, wachezaji, benchi la ufundi. Mimi na imani kwamba tutafika kule kwenye matarajio yetu, tukiacha siasa. Lakini siasa zikizidi kwenye mpira tutapoteana.
Sawa sawa. Sawa
Na narudia tena, ili kumweza Yanga tuhakikishe kwamba tunachukua wachezaji wenye viwango vya hali ya juu. Tusipochukua wachezaji wenye viwango vya juu, Yanga kwa mkakati wao walioanzisha watachukua kombe hata mara 30. Mkakati wao wana kila eneo wamekamata. Ndio niwaambie hilo ndugu zangu walielewe. Kwa mkakati wa klabu ya Yanga African Modern Taarab pamoja na viongozi wao wanahakikisha kwamba wao wanachukua ubingwa tu, ubingwa tu, na hatuwezi kuwafunga. Sio, unaelewa? Kama tuliwafunga juzi wakakataa, bodi ya ligi ikasema goli halali. Masaa 72 wakasema goli halali.
sawa.
Wale viongozi, sisi tunaamini kwamba nyinyi mnafanya kazi nzuri sana. Endeleeni kusimamia klabu ya Simba. Sisi jukumu letu mashabiki ni kujitokeza viwanjani. Si umeelewa? Na kwenda kuipa support timu yetu. Sio jambo lingine. Asanteni sana. Naitwa mtaalamu hapa, mzee wa kujichora, wananiita Mustafa Likuti kutoka Ukonga, Mombasa.